Hapa na mmeshinda goli 2-0, 2-1. Unazungumzaje mchezo, lakini pia unamzungumzaje Jenerali ambaye ndiye ameenda kuhitimisha matokeo ya leo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama na hakuna mchezaji aliyeumia na tumeweza kupata ushindi na kikubwa ni pointi 3. Mechi ilikuwa ngumu, kama uliona, EF walitaka at least waweke heshima kwa msimu huu kuzifunga au kupata pointi kwa timu ambazo ni kubwa kwenye ligi ya Tanzania. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kinatokea. Tumetangulia kupata goli, tumecheza mpira mzuri, then hatujamaliza kushangilia goli limeweza kurudi. Nafikiri hii imekuwa ni desturi yetu kwa msimu huu tunapata goli then wapinzani wanaweza kulirudisha kwa haraka. Kwa hiyo tumeweza kupata goli la ushindi, Moses Phiri sabu imelipa, na kwa kweli ni mchezaji ambaye ni mzuri na mwalimu anajua ni wakati gani mchezaji gani aingie na kwa wakati gani aje abadilishe matokeo. Kikubwa ushindi. Na kama unavyojua tuna mchezo mgumu tarehe 5 tuna mechi ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo lazima wachezaji wanaangalia sana mechi ambayo inakuja. Hii ya leo ushindi umetokea, tumepata ushindi, pointi 3 zimeisha, tunaangalia mambo mengine.
Mnaelekea katika mchezo mgumu. Young Africans wameperform vizuri, wameshinda dhidi ya Azam, wameshinda dhidi ya Singida. The same na nyinyi mmetoa sare dhidi ya Al Ahly, lakini leo mmepata matokeo mbele ya EF. Unadhani inaenda kuwa mchezo mgumu wa kiasi gani?
Sio mchezo mwepesi kwa sababu ni dabi. Siku zote dabi ina mambo mengi. Dabi inachezwa ndani ya uwanja, dabi inachezwa nje ya uwanja. Kwa hiyo dabi yoyote ile duniani haiwezi kuwa nyepesi. Sisi tunajua ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao pia sisi tunataka ushindi mbele ya ambao ni mahasimu wetu, tunachuana pale kwenye msimamo wa ligi. Maanake ukipata ushindi mbele yao tayari unajijengea nafasi nzuri ya wewe kuwa bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi nyepesi, ni mechi ngumu, na sisi kikubwa tunachoangalia ni kwamba tunataka ushindi, na nimshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba tuna kocha ambaye ni kocha wa kucheza mechi kubwa, ni kocha ambaye anaelewa namna gani ya kucheza na Yanga, ameshakutana nao mara kadhaa na mara zote amewaadhibu. Kwa hiyo naamini kwamba pia kwa mechi ya tarehe 5 atafanya kile ambacho kinapaswa kufanya, na hicho ndicho ambacho ni matarajio ya wanasimba, na tunaamini Robert atafanya kile ambacho tunakitaka, ushindi mbele ya Yanga, sisi kuwa mabingwa wa Tanzania.
Umemwona Max Nzengeli balaa lake?
Nimemwona anawazidi wachezaji wa Al Ahly, lakini tumeweza kupata pointi mbele ya Ahly ndani ya uwanja wa Mkapa na nyumbani kwao pia. Kwa hiyo Simba, ndio maana nakwambia Robertinho ni mzee wa kucheza mechi yoyote ile ambayo ni ngumu, anaweza kupambana nayo. Dabi atajua namna kucheza na dabi, na ndio maana mara mwisho tumecheza na Yanga kwa Mkapa na tumeweza kumfunga goli 2. Kama unakumbuka, mkandaji Kibu Dennis alimalizia kazi ya maana sana. So naamini kwa mipango ya kocha, namwamini Robertinho atafanya kile ambacho kinapaswa kufanya, na tarehe 5 tutapata ushindi mbele ya Utopolo.
Watu wamempumzisha Aucho kwa ajili ya kazi ya tarehe 5.
Ni sawa, wampumzishe. Hata sisi tuna muda wa kujiandaa kuelekea mechi ya Juma, I mean nafikiri Jumamosi. Tuna muda wa wiki nzima wa kujiandaa. Kwa hiyo tunajua namna gani ya kwenda kupambana na Yanga, na tunajua Yanga ni timu ya namna gani, hata akiwepo nani asiwepo nani, sisi tunaenda kupambana naye, na kikubwa sisi tunaangalia pointi 3.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans.
Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, mchezo wa leo usiwapumbaze. Mchezo wa leo usiwafanye wao wakajisikia labda Simba imefanya vibaya. Mjue kwamba tuna mechi ya tarehe 5, lazima mwalimu afiche silaha zake zingine, lazima mwalimu aangalie mechi ijayo anatakiwa kufanya nini na hawezi kujiachia. Na ukijua hii mechi pia Yanga wanaitazama sana kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya mechi ya tarehe 5. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba leo tumepata ushindi, ni pointi 3, na tunataka kwenda kupata ushindi mbele ya Yanga ili turudi kwenye msimamo wa ligi pale juu. Tukimfunga Yanga tunakuwa bado tuna mechi nyingine mkononi, tukimaliza tunaongoza ligi, tunamwacha pointi 6. Si kikubwa ni yetu, tunataka tumalize. Kikubwa ni kwamba tuendelee kuiombea dua timu yetu na tuendelee timu yetu hii ambayo inasuasua kama wanavyodai wengine, ndio timu ambayo inakuja kuwa bingwa wa Tanzania.
Alisalimu au Ayubu tarehe 5?
Nafikiri niseme kitu kimoja. Ali Salim amekuwa na tabia ya kujirudia. Amekuwa na tabia akipigiwa shoot anatema mipira, tunafungwa magoli. Nafikiri hii imeshakuwa kama sio mara ya tatu leo, nafikiri inaonekana. Na hiki tu nikiseme kama utanisikia.
Kocha magolikipa kama atanisikia yeye mwenyewe Ali Salim, sisi wana Simba tunampenda, ni kijana mdogo na tunajua huyo ndo Tanzania One wa baadaye, lakini kuna staili yake ya kudaka mipira kidogo aangalie, inakuwa inajirudia rudia, magoli tunafungwa magoli ya kujirudia ya namna hiyo. Kwa hiyo kama unaweza kuondoa mpira uondoe mbali kabisa, lakini sio kuutema pale na mtu anaweza kumalizia akafunga goli. Mimi golikipa yoyote atakayepangwa, mwalimu atakayemwona anafaa, huyo huyo apewe nafasi ya kucheza. Hata Manula kama inawezekana, Manula acheze, iwe Ayubu acheze, Abel acheze, Dogo Salim acheze, lakini aendelee kujirekebisha. Kuna makosa anafanya ambayo yanaigharimu timu.
Bwana Aggy, shukrani.
Asante sana.